Na nilikuwa nawaambia guys, nilikuwa nawaambia hakuna venye mtu utaamuka tu hivi uende ati umekosana na baba yako tu kidogo, umupige shoka, umkatekate, umake sure amekufa, uende uchukue vitu umwekelee aungue. Na hata miezi 2 ijepita tangu uue brother wako wa damu mkubwa. Nilikuwa nawaambia kuna kitu fiche na kuna kitu ilikuwa inaendelea pale ambaye mama mwenyewe angetamuka aelezee watu hii na hii ndio ilitokea until baba akauawa na huyu kijana. Sasa saizi ndio information zimeanza kulink, ndio information zimeanza kutokea, ukweli umeanza kujulikana. This boy si ati, kwa sababu unajua ilikuwa mtu alikuwa anajiuliza maswali mengi sana. Ikakuaje watu huwa wanauana kwa boma, kwa familia sababu ya shamba? Hiyo kila mtu huwa anajua. Shamba ndio huwa inapelekea sana sana, unasikia ho fulani ameua ndugu yake, fulani ameua wazazi. Hivyo vita inakuanga kwa boma kwa sababu ya either shamba ama mali, property things. But unashangaa huyu kijana ikakuaje akaua brother yake 2 months ago. Akafungwa, familia ikaenda ikasema aachiliwe, akaachiliwa, amekuja 1 month imeisha, ameua baba yake mzazi. So wale wajajua hii story wale wajasikia, kwa sababu najua kila mtu amesikia, sababu hii ni story imetrend sana, lakini kwa wale wajajua hii ni story imetokea pale Nyamira County. Upande ya Nyamira kuna huyu kijana mmoja ameua baba yake kwa kumpiga shoka. Anaitwa OURO. Anaitwa OURO. Ameua baba yake kwa kumpiga shoka, na baada ya kumpiga shoka akaona baba yake amekufa akamchoma. Na hapo ndo mama yake amekuja ama na majirani wakasema two months ago huyu jamaa, the same boy 20 years old, kijana mdogo sana, alipiganga brother yake mkubwa vibaya. Brother yake akakufa. Wakamzika, huyu kijana akashikwa, lakini hakumaliza hata mwezi mmoja ndani. Baba na mama na familia waliungana wakafuata, kwa sababu wao ndo walikuwa ma-accusers wenye wamemstaki, wakaenda wakasema tumedismiss kesi, kesi isiendelee, hii ni mambo ya kifamilia, turudi nyumbani tu solve mambo ye. Basi koti ikamwachilia hiyo story, wakamaliza, wakarudi nyumbani. So wamerudi nyumbani hata mwezi ijeisha. Ameua baba yake. Baba yake huyo mwenye alienda kumtoa amemuua. Na nikashindwa, nikasema lazima hii kesi nifuate. Na nikawaambia jana, Niliwaambia aje? Nikawaambia vizuri. Haiwezi kuwa ati kijana tu kwa boma amegeuka akawa shetani, akawa nyang'au without no reason. Si ati ni shamba anataka, si ati ni mali anataka, si ati kuna kitu yake amenyang'anywa anataka. Nikawaambia kuna hapa kitu familia inaficha. Kuna kitu familia inazika na haitaki kusema. Sasa saizi tumesikia. Mimi nimefanya utafiti wangu. Sikia sasa, nataka utulie pale nikuambie the reason why huyu jamaa ameenda kuwa the serial killer ya kuua familia yake. Huyu kijana ako 20 years. Ameoa bibi yake hata wajamaliza 2 years. Ameoa tu juzi juzi mke wake. Na tuanze na kijana, brother yake mwenye alimuua. Inasemekana huyu jamaa alikuwa bibi yake huyu kasichana kanakaa karibu sana na brother yake mkubwa, the late brother yake. Yaani ilikuwa most of the time huyu msichana unampata ako na maongezi na ule nani? Na ule brother yake. Na hii ndio ikapelekea huyu kijana, kwa sababu ni wale vijana wadogo, hawa ni underage, ni watu sasa ndo wanaingia kwa mapenzi. Akakuwa na kijilasi na akajijazia kwa akili yake ni kama nini, brother yake anakula nani? Bibi yake. Na hapo ndo alianza, alifika mahali hasira ikampanda, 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 akaambia nini? Hadi akaambia rafiki yake mmoja. Akaambia rafiki yake, mimi nashuku huyu brother yangu na nani na bibi yangu. Na ndio rafiki yake akasema, badala ya kumshuku na wewe kukuwa na hasira, kwa nini usiulize brother yako ama ulize nani? Bibi yako, ili ujue ukweli. Kwa sababu huyu rafiki yake akamwambia, mimi sioni kama kuna venye brother yako anaweza kuwa anakula nani? Anakula bibi yake. Maybe ni mashemeji, na kwa sababu huyu msichana ako na mimba, kuna zile sometime mimba huwa ina attract mtu wa karibu wa familia. Huenda ikawa imemuattract, sasa ndo wanakaa tu kupiga story, anasikianga tu ikaa na yeye ako comfortable, maybe nothing is happening. So huyu kijana akaenda akauliza bibi yake, Na kwa sababu msichana naye akaona what, unajua kuna kitu fulani unaweza ulizwa hata wewe na mimi, unajua hii kitu, yani uje expect mtu kama huyu ifikia next end anaweza kukususpect wewe na shemeji yako. Unaona? So huyu msichana kuna venye alireact akajibu huyu jamaa vibaya. Na hapo ndo jamaa alikasirikanga akaenda ku face brother yake direct. Akaambia brother yake, achana na bibi yangu, achana kukaa karibu na bibi yangu. Bure nitakuua. Hivyo ndo alimwambia. Huyu brother yake kwa sababu yeye ni mkubwa akaona, ai, huyu kijana naye amezidi. Akampiga nini? Kofi. Na hapo ndo huyu jamaa kwa hasira zake, unajua ni mtu ako na stress, akaona stress na alikuwa anajaribu kutafuta, ni kama alikuwa anajaribu kutafuta solution na solution imefail. Ndo akachukuanga hatua sasa, akachukua kitu akagonga huyo brother yake vibaya sana. Si ati alimpiga kumpiga, alimgonga ile tu kujibu kwa sababu umenislap, acha mimi naye nikuwekelee. Akamwekeleanga brother yake, akazima. Jamaa akashikwa, akapelekwa ndani. Kupelekwa ndani ikawa, unajua kama hiyo kesi ingeendelea, maybe huyu jamaa angefungwa maisha. Huyu OURO angefungwa maisha kwa sababu ya kuua. Wataki kujua, sheria haiwezi taka kujua ni either umeua ndugu yako ama dada yako ama mtoto wako, as long as you kill, kuna kifungo koti itapitisha, either ufungwe maisha ama ufungwe miaka nyingi sana kwa gereza. So familia baada ya kuzika kijana wao firstborn wakaona, na huyu ako ndani, hakuna haja afungwe, wacha twende tu tumtoe. Wakaenda waka cancel case, wakatoa kesi, wakamtolea kesi, wakasema hiyo mambo wataongelea nyumbani. Basi serikali karuhusu. Ndio huyo amekuja 1 month jana ameua baba yake. Na kisa tena ni kwamba huyu kijana kumbe tangu atoke ndani they don't have a good term na bibi yake. Wamekuwa wakiwa na ugomvi, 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 ugomvi kwa sababu this boy hakuwa amepata the answer yenye alikuwa anatafuta. Je, ulikuwa unatembea na brother yangu? Bado alikuwa na ile tension na zile hasira na zile damu kwanza ya uuaji ya kuua bado inamuandama na ako na hasira. So akapata bibi yake wakakuwa bado wako na ugomvi. Bibi yake ikabidi afanye nini? Ai we, itabidi niende kwa nani? Kwa baba yake nimuelezee venye kunaenda. Hapa mambo imechacha, huyu jamaa anaweza niua. Kwa sababu mara amekuja amekasirika, ananipiga, na nyamaza, ananipiga nini nini. Bibi akaona the best thing, wacha niende kwa baba mzazi nimuelezee, huyu OURO hivi na hivi ina happen yenyewe, mimi ni kama nimeanza kushindwa. Hii ni story, hii ni kisa imehappen pale Nyamira. Kila mtu anajua hii story imetrend sana. So akaenda kwa baba akamuelezea vizuri. Hii na hii na hii na hii ndio inatokea, mimi napigwa na nyanyaswa na kisa ni huyu yani akamuelezea kila kitu venye kumekuwa na venye kuna happen. Baba yenyewe kama baba, unajua huwezi kaa tu nyamaze atuseme huyu ni mtoto yangu nini. Baba akaona yenyewe wacha niende niongee na huyu kijana nione kama ata change. Akamtime sasa, ilikuwa juzi, nasikia ilikuwa juzi. Akamuita kijana akukam. Sasa jana msichana akafanya nini? Huyu kijana akaona tena msichana na baba yake. Jamaa ile mindset tena ikamuingia, akaona ni kama baba naye anakula nini? Bibi yangu. Imetoka kwa brother nimeua, baba naye ndio huyu naye namuonaona na bibi yangu siku hizi sana. Hapo na hapo wakati bibi aliona mzee yeye akarudi kwa, akamfuata kwake, akauliza, akaanza kumtusi akimwambia, oh, unatembea na baba yangu nini nini, hasira hasira hasira. Na in that time ndo baba naye anafika kumuulizia nini? Ni hii na hii nasikia kunaenda aje, ni nini mbaya? Kijana hata hakutaka kusikiza baba kwa sababu yeye ashajijazia mambo yake kwa kichwa. Akaanza kutusi baba nini nini, akatoka hapo akaenda ile sasa drama, anahangaika, anaenda huku anaenda huku anaenda huku anaenda huku. Hey, kidogo kidogo baba bado anamfuata ati amuongeleshe, sijui yeye wachana hii maneno, wewe wacha kisirani, wacha nini, umekuwa mtoto mbaya, umekuwa sijui nini, hata yani hivyo tu. Kijana akaanza kupiga mavio kwa plot, kwa nyumba, akaanza kubomoa vitu kwa makioo, anabomoa nini, anabomoa. Hey! Ndio baba akaona ai, huyu mtoto naye amezidi. Si akachukua kiboko atienda mpige. Sasa hiyo kijana alikuwa ameingia wapi? Kwa jikoni. Mzee kukuja ati anakuja na kiboko, Huyu kijana alitoka na shoka moja, kichwa side side, mzee hapo chini, akaongeza ingine, akaongeza ingine, mpaka akaona mzee amekauka, baba yake amekauka. Hapo na hapo akaingia kwa nyumba ya mama yake, kwa bedroom huko ndani, akachukua blanketi akakuja akamwekelea, akachukua mattress akakuja akamwekelea, akatoa kisuper drum pale kwa jikoni akamwekelea, akawasha moto, mzee akaungua. Wana kijiji wakiangalia yote, wakipiga tu nduru badala, yani wakipiga tu nduru badala hata wangeshika huyu kijana, because that drama ilitendeka masaa, si ati ni kitu ilianza ndio ikafikia that hiyo nini, hiyo nafasi ya kuua baba yake. Ni drama ilikuwa mpaka nduru, majirani wamekuja, neighbor wamejazana pale wanaangalia
Na sasa alirudia baba yake pale kwenye alikuwa amemkata kichwa, akaleta mabrangeti, akaleta ile matresi kubwa, akaleta manguo kwa nyumba, akaleta vitu nyingi akamwekelea, akaleta ile mitungi ya maji, dramu, akakatakata akawekelea baba yake.
story yote ikitendeka, wana watch, they just watching until imefika nini mahali ambapo wanaona haya, mzee ako chini. Kujaribu kuenda hivi ati wakaribie kijana, anasema mtu kanyaga step moja kuja hapa na wewe nakuua. Wanakuja hivi, kijana ndo anatoka na blanketi anaekelea baba. Wanakuja hivi, anaingia ndani, anatoka na mattress anaekelea baba. Wanajaribu kukuja, hey, manduru nini nini, haki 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 haki, anatoka na nini, anaipiga piga mashoka na kuikanyaga ikavunjika, anaekelea mzae. Bado anasema nini nini nini, hey, hey, hey. Mmoja anarusha rungu, wapi, anawasongea hivi majirani wote, watu karibu 100 na wanaepa. Kijana ndo huyo anaseti mzee na anakaa hapo. Mzee anaungua anaungua anaungua, anaona sasa zile matiro inaisha. Jamaa anatoka tu hivyo tu, neighbor akimwangalia amesepa. Jamaa anapotea tu hivyo hivyo mbele ya majirani, mbele ya maneiba. Ndio polisi wanaitwa, oh, kujeni, kuna kitu imetendeka. Wanakuja, inaandikwa statement, lakini kijana asha disappear hivyo tu, majirani wakiona na wakiangalia mzee anakufa. Hey, guys, hii ni hatari. Anyway guys, make sure pale ume like the video na ume subscribe na ume comment kama uje weka maoni yako pale kwa comment section. See you later. Bye.